Karibu Tabora, karibu Toronto.
Ndugu washiriki, nyie ni watu wachache ambao mmepata bahati hii, na mmepata sio kwa sababu mna akili sana, ni Mwenyezi Mungu amewachagua. Kwa hiyo zawadi pekee yake ambayo mtaenda kuifanya ni kwenda kuwa waaminifu kule kazini kwenu. Kwa hiyo mkafanye kazi kwa uaminifu. VETA wao wanafundisha vitu in very professional. Kwa hiyo mkabadilike.
Ni mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda wakati akifunga mafunzo ya muda mfupi kwa mafundi 50 wa fani ya uungaji vyuma na uchomeleaji kutoka chuo cha mafunzo ya ufundi stadi nchini VETA mkoani Tabora, ambao wamepikwa na kuiva katika utengenezaji wa vihenge vya chuma vya kuhifadhia nafaka, ikiwa ni sehemu ya kupambana na madhara dhidi ya sumu kuvu.
Tunaamini ujuzi huu tulioupata utasaidia jamii yetu kutokomeza sumukuvu kwenye mazao yetu sambamba na kupunguza madhara yatokanayo na sumukuvu kama vile kansa, udumavu wa watoto na ulemavu wa akili. Kwa kipekee kabisa tunaomba mafunzo haya ya utengenezaji wa vihenge vya chuma yasiishie kwetu tu, bali uwe ndio mwanzo wa kuanzisha kozi zingine kama hizi ili na ndugu zetu wengine waweze kunufaika na ujuzi kama huu tulioupata sisi. Miongoni mwa mafunzo ya muhimu tuliyopata katika kipindi hiki cha wiki 2 ni kama ifuatavyo. Namba 1, usalama kazini na mazingira yake. Namba 2, utumiaji wa mashine za kukunja bati. Namba 3, utumiaji wa zana za vipimo. Namba 4, hesabu za kukunja kwa koni. Namba 5, hatua 16 za ukamilishaji wa kazi ya kihenge. Namba 6, stadi za maisha, na namba 7 ni ujasiriamali.
Mkuu wa chuo cha VETA Tabora Daktari Zebedayo Kyomo hapa anaeleza namna mafunzo haya yalivyofanyika na kuleta ufanisi kwa wahitimu wake.
Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo imeandikishana makubaliano ya kutoa mafunzo ya utengenezaji wa vihenge vya chuma metal silos kama ulivyoviona kwa vijana 420 nchi nzima kutoka mamlaka za serikali za mitaa kwa lengo la kudhibiti sumukuvu nchini chini ya mradi ujulikanao kama Tanzania Initiative for Preventing Aflatoxin Contamination, yani TANIPAC. Aflatoxin najua ni eneo lako la ubobezi ukiwa mtaalamu wa kilimo. Ni familia ya aflatoxin ni au sumukuvu ni familia ya sumu zinazozalishwa na kuvu zinazopatikana kwenye mimea inayopandwa kama vile mahindi, karanga, pamba na kadhalika. Njia sahihi ya kuzuia sumukuvu katika mazao ni uvunaji na uhifadhi bora unaozingatia miongozo na utaalamu kama vile kutumia vihenge ambavyo mmejifunza namna ya kuvitengeneza na kuvitumia hapa, ndugu wahitimu. Katika kutimiza lengo hilo, Chuo cha VETA Tabora kimepokea mafundi 50, 20 kutoka wilaya ya Urambo na 30 kutoka wilaya ya Nzega ambao leo ndio wanahitimu mafunzo yao.
Mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Tabora Daktari Yahaya Ismail Nawanda akawa na haya ya kusema.
Dhana kubwa ya VETA ni kuwa empower vijana. That's the aim of VETA. Kazi kubwa ya VETA ni kukufanya wewe usimame mwenyewe. Tofauti ya VETA na vyuo vingi nchini ni hapo. VETA wao wanatufundisha ili tutembee wenyewe. Wengine wanatufundisha ili tutembee kwa kushikiliwa mikono. Kwa hiyo VETA wanakufundisha ili utembee mwenyewe. Ukitoka hapo uende kijiweni ukatengeneza silos yako pale, ukafanya welding, ukafanya na mambo mengine ili usimame mwenyewe. Lakini pia mkatangaze mazuri ambayo mmeyapata VETA. Na kutangaza mazuri ambayo mmeyapata VETA ni kwenda kuwa mafundi wazuri wenye nidhamu ya hali ya juu. Hiyo ndio pekee mnaweza kuisaidia na kuitangaza VETA.
Uvunaji na utunzaji wa nafaka katika njia zisizofaa kwa sehemu kubwa inachangia na kusababisha uharibifu wa nafaka, na mwisho wa siku ni kutengeneza sumu kuvu ambayo ina madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu.
Ni ngumu sana kuijua kwa sababu inachukua muda mrefu sana, na huwezi kujua umepata homa ya ini umeipata wapi. Kwa hiyo mpaka na sisi hatuna tabia za kuangalia miili yetu. Na uzungumza hivyo kwa sababu tunatakiwa tuwe tunafanya check up, lakini tusipofanya, na kwa sababu mazingira yaturuhusu kufanya hivyo, Basi inaweza kutupa shida pia baada ya sasa tunazopata au kuathirika na hii sumu kuvu.
Ahadi ya mgeni rasmi kwa wahitimu hawa ni kuwahakikishia uendelevu katika kufanya kazi mbalimbali zitakazokuwa zinajitokeza katika halmashauri walizotoka.
Jumatatu nitamwandikia mkurugenzi na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa Nzega baada ya kupata orodha hii, ili na yeye kule kufika awatambueni, na kazi yoyote ikifanyikana inayotaka kupatikana basi na nyie awape, sio tu kazi ya kutengeneza vihenge, lakini kazi ya welding pia, kwa sababu mmefanya kazi mzuri sana hapa.
Waswahili walisema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Pamoja na kwamba wahitimu hawa wamefanya vizuri katika mafunzo yao kwa vitendo, Daktari Yahaya Ismail Nawanda anawataka wawe waaminifu kwa wateja na wale wote watakaowahudumia.
Lakini mfano mzuri, ukitaka kuuza biashara, ukienda kule tengeneza cha kwako mwenyewe, kiweke pale ili watu waone. Wakija, you have to advertise for yourself. Advertise your business. Sasa hiki ni nini bwana umetengeneza Juma? Sasa baba, mahindi ukiweka humo hakuna mdudu anakula. Sio tu yani, maana yake mkatengeneza hiki hata kimoja ukakitengeneza ukakiweka pale katika kazi yako, ili watu wengine wanakuwa motivated, wanaweza kuja wakaona. Seeing is believing, kuona ni kuamini.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustare ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 0620817027, Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda ofisi namba 18 na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193, Kiloleni gereji ya NBS 0768168629, pia
na Four Ways Suden njia panda ya Dar es Salaam
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.